Hii ni sehemu ya 17 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Gobole la Urithi, ukiwa ni msimu wa pili. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 16. Kama unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba siku hii ya leo ni lazima tu kazi ziishe kwa kuwamaliza wale vijana watukutu wote waliobakia kwa mpigo. Na sasa Dr. Linda Alexander pamoja na Arvin Mchopa wako njiani wakitoka kule porini nyumbani kwa babu Mchopa, wanakuja huku mjini kuonana na Pendo na kisha mipango ya kumaliza kazi siku ya leo ipate kuendelea. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 17. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Kimya cha ghafla kinatawala. Wote wawili ni kama vile wanaingia unyonge. Ni wazi kabisa kwamba kila mtu alikuwa anawaza jambo fulani ambalo lilikuwa limemtia unyonge. Kwa sasa nikishafanya ndio basi tunaachana. Alikuwa anawaza vile tu Arvin ambaye kwa upande wake kuwa na mwanamke huyu ilikuwa ni bahati kubwa sana kwake. Lakini sasa Arvin, mimi naomba uniahidi. Ni Dr. Linda ndiye ambaye alikuwa amevunja ukimya kwa sauti nyororo iliyokosa amani ndani yake. Na kusikiliza malkia wangu, alikuwa anajibu Arvin Mchopa kwa sauti ambayo ilikuwa imenyongea pia. Niambie kama nikisha kupa hautoniacha na tutaendelea kuishi pamoja. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na kusihi na kubembeleza ndani yake. Alvin anatabasamu kwa nguvu. Safari hii anamtazama Dr. Linda ambaye pia alikuwa anamtazama. Kusema kweli kabisa hata sijui nisemaje malkia wangu. Yaani kama utaondoka na kuniacha nitakosa kabisa amani miaka yangu yote iliyosalia. Na pia sidhani kabisa kama nitaweza kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya hapo. Alikuwa anazungumza vile Arvin kwa sauti tulivu kabisa iliyokuwa imebeba hisia kali kiasi cha kumsisimua Dr. Linda Alexander ambaye yeye aliachia tabasamu na huku alikuwa anaegemeza kichwa chake begani kwa Arvin. Wote wanatulia na huku tabasamu zikiwa zimeshamili kwenye nyuso zao. Lakini Arvin anakumbuka kitu. Hivi umeshawasiliana tayari na mzee Haji Liawa? Anauliza vile swali ya Arvin, na Dr. Linda Alexander anagutuka. Ni kweli kabisa Arvin. Ni vizuri kama nikaanza kumpanga kabisa mapema. Lakini sasa umakini unahitajika sana kuhusu hilo. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda na huku alikuwa anapekua simu yake ambayo hii alikuwa anaitumia kwenye matukio kuisaka namba ya mzee Haji Liawa. Mji wa Songea siku hii ya leo ulikuwa unazidi kuchangamka kutokea kwenye wenge la weekend kuja kwenye siku hii ya wiki ya Jumatatu. Unaweza kuwa na makundi ya watu yakiwa kwenye pilika pilika za hapa na pale, na huku wakiwa wanafuatilia taarifa za habari kutokea kwenye vyombo mbalimbali vya habari pamoja na mitandao ya kijamii kama vile Instagram pamoja na Facebook. Habari kubwa asubuhi ya leo Jumatatu ilikuwa ni matukio ya jana usiku wa Jumapili. Kuanzia lile tukio la kuchoma kwa zahanati ya Mahenge na tukio la vijana watatu kuvamia nyumbani kwa mwenyekiti Makunja. Hali hiyo ilikuwepo pia kwenye maofisi mbalimbali pamoja na sehemu za kazi kama vile viwandani pamoja na maeneo mengine pia. Na ni kama ilivyokuwa kwenye kituo kikubwa cha polisi kanda ya kusini. Inspekta Levocatus Balongo na yeye mida hii ya asubuhi alikuwa ofisini ambako kuna askari wengi walikuwa wamevalia mavazi ya kiraia, na yeye alikuwa kwenye meza yake anasoma magazeti yenye mkusanyiko wa matukio ya jana usiku. Anayasoma kwa makini kabisa mpaka anaposikia simu yake ilikuwa anaita. Anapotazama mpigaji anaona kwamba alikuwa ni RCO Mataro. Atakuwa ameshatoka tayari kwenye kikao. Anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo na huku alikuwa anapokea simu. Shikamoo afande. Anasalimia vile Inspector Revocatus, lakini salamu haikupokelewa zaidi, akafuata maagizo tu. Njoo ofisini kwangu hapa haraka. Ilikuwa ni sauti ya RCO Mataro kutoka upande wa pili wa simu.
Ndio afa. Kabla hata Inspector Revocatus hajamaliza kuitikia, simu yake tayari ilikuwa imeshakatwa. Inspector Revocatus alitikisa kichwa kwa masikitiko, na huku alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia na kutoka nje ya ofisi akiwa anashika uelekeo kwenye mlango wa ofisi ya RCO ambao alikuwa ameitwa. Dakika chache baadaye tayari Inspector Revocatus alikuwa anaingia ofisini kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai kanda ya Kusini, ambaye alimkuta alikuwa anazungumza na simu. Nenda kwa OCD, atakupatia mbili, kisha nenda kafanye kama nilivyokueleza. Hakikisha wanajifunza kutumia, kwa sababu hawawezi kujifungia ndani kama ulivyoona. Hayo yalikuwa ni maongezi ya RCO Mataro aliyokuwa anazungumza kwenye simu ambayo yalinaswa na masikio ya Inspector Revocatus. Okay, sawa, na usiache kunijulisha kila hatua. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale tena RCO Mataro kabla ya kukata simu na kumgeukia Inspector Revocatus. Inspector, naona kazi imekushinda. Alikuwa anazungumza pale RCO Mataro akimnyima nafasi ya kusalimia Inspector Revocatus. Hapana afande, kazi inakwenda vizuri kabisa. Naamini kwamba leo naweza kumpata huyo mwanamke muuaji. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kwa sauti ambayo ilikuwa na nidhamu. Okay, ni vipi kuhusu tukio la mauaji ya jana usiku? Ulihakikisha kwamba hakuna mtu mwingine zaidi ya huyo mzee? Alikuwa anauliza pale swali RCO Mataro na kumfanya Inspector azidishe umakini zaidi. Hapakuwa na dalili ya mtu mwingine afande zaidi ya watu walioshiriki mauaji na risasi ya bunduki iliyotumika ambayo ni sawa na ile ambayo imetumika kuwashambulia wengine. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus na huku alikuwa anamtazama RCO. Sasa Inspector, sikiliza kutokea kwangu. Toa taarifa ya kutoweka kwa msichana wa kazi wa Mheshimiwa Maembe. Unganisha na tukio la mauaji pia. Alafu jaribu kufuatilia nini kimetokea katika kifo cha huyo mzee na huyo binti yuko wapi pia. Alikuwa anazungumza vile RCO Mataro ambaye ni kama vile alikuwa amemaliza maongezi. Lakini sasa afande, mimi nilikuwa na ushauri. Kwa sababu unazungumza na Mheshimiwa Maembe moja kwa moja, ni vizuri kama ukimshauri kwamba awazuie vijana wasiendelee kutembea mitaani na kusababisha mauaji kuendelea. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus. Kwa hilo usijali kabisa Inspector, nimeshaweka ulinzi wa kutosha kwa vijana hao. Na hilo ndilo lilikuwa ni jibu la RCO. Jibu hilo linamshangaza kidogo Inspector Revocatus ambaye anamtazama mkuu wake huyu wa kazi kwa kumshangaa. Lakini sasa afande, si umeona kile ambacho anaendelea kukifanya huko mitaani? Ni kama tunatumia nguvu kubwa sana kutetea uovu wao afande. Kwa hivyo ni vyema kama wangebaki tu majumbani kwa kutulia ili kusudi sisi tuendelee na hii operation. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kwa kuonyesha msisitizo zaidi. Lakini kitu ambacho huwezi kuamini msikilizaji ni kwamba RCO Mataro alionyesha ishara ya kwamba Inspector Revocatus atoke ofisini kwake. Sawa afande, basi nilikuwa naomba nitumiwe picha ya msichana wa kazi aliyetoweka. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kabla ya kuondoka ofisini kwa mkuu wake wa kitengo cha upelelezi ambaye ni RCO Mataro Msuya. Tukielekea tena upande wa pili, mida hii pia mzee Haji Liawa alikuwa ofisini kwake akionekana mwenye mawazo mengi sana, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kuona kama kulikuwa na ujumbe ama kulikuwa na mwito ambao alikuwa ameukosa, lakini hapakuwa na simu yoyote wala ujumbe wowote kwenye simu yake. Hata sijui atapiga saa ngapi huyo mwanamke. Alikuwa anajiuliza pale maswali mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anaweka simu yake mezani na kisha anatazama begi dogo ambalo lilikuwa limejaa vizuri juu ya meza ile katika ofisi yake. Yaani kabisa anataka aje nimkabidhi mzigo wa pesa wote huu kweli? Ananiona mimi mjinga sana eh? Wakati kazi yenyewe hata hajafanya. Alikuwa anajisemea vile tu mzee Haji Liawa, na wakati ule ule simu yake inaanza kuita. Anaichukua kwa fujo na kisha kutazama jina la mpigaji, anaona namba ilikuwa ni ngeni. Anataka kuachana nayo, lakini sasa anakumbuka kwamba namba aliyopigwa na Dr. Linda mara ya mwisho hakuwa ameisave kwenye simu yake. Kwa sasa inawezekana hata huyu atakuwa ni yeye. Anaamua kupokea simu hiyo.
Ni vizuri sana kama leo utakuwa karibu na simu yako mzee, kwa sababu sitaki ucheleweshwaji wa aina yoyote ile. Ilisikika sauti tamu kabisa ya kike kutoka upande wa pili wa simu, sauti ambayo mzee Haji Liawa aliiona kabisa kwamba ilikuwa ni sauti ya jinamizi, kwa maana kwamba alikuwa ameshaitambua tayari kwamba ilikuwa ni sauti ya Dr. Linda Alexander. Samahani Dr. Linda, nilikuwa mbali na simu kidogo. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na wingi wa unyenyekevu, japo usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa na wasiwasi wala unyenyekevu wowote ule. Okay, sawa. Sasa nisikilize kwa makini mzee. Nenda hospitali ya mkoa ukiwa na hizo pesa. Hapo nitakuambia kitu gani cha kufanya. Ilisikika sauti ya Dr. Linda Alexander ikiwa anazungumza kutoka upande wa pili wa simu, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba haikuwa na hata chembe ya utani. Sawa dokta, sasa hivi tunaanza safari. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kwa sauti ile ile, japo ilikuwa ni tofauti kabisa na uso wake. Sauti ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha hana wasiwasi wowote ule. Lakini kumbuka kwamba sitaki uwahusishe polisi, na kama utafanya hivyo basi litakuwa ni kosa kubwa sana mzee, ambalo unaweza kuja kulijutia katika maisha yako yote. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda Alexander kwa sauti ambayo haikuwa na utani hata kidogo. Dokta, niamini mimi, siwezi kabisa kuwaeleza polisi. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kabla hajagundua kwamba simu ilikuwa imeshakatwa. Na kumbe ameshakata. Sasa huyu mpuuzi anasema kabisa kwamba leo atajua hajui, na ndiyo mwisho wake leo. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa, na huku alikuwa ananyakua begi la fedha na kutoka nalo nje. Dakika chache baadaye tayari alikuwa kwenye gari lake Toyota Alphard jeupe. Alikuwa anatoka nje ya geti la Ngomati, na alipoishika barabara ya mjini akatoa simu yake na kuelekea kupiga namba ya Inspector Levocatus ambayo haikuita sana, ilipokelewa. Mida hii pia katika kituo cha polisi wilaya, yani katika maeneo ya Majimaji, uwanja wa michezo, linaonekana gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi ambalo hilo lilikuwa limebeba askari wawili waliovalia mavazi ya kiraia nyuma na wengine wawili mbele. Lilikuwa linatoka kituoni hapa na kushika njia ya kuelekea mjini kati. Da, aise, hii ni noma sana. Madogo analeta balaa kwa huu mzigo. Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya askari ambao walikuwa nyuma kwenye gari, na huku alikuwa anakanyaga mfuko ambao ulikuwa na bunduki mbili aina ya SMG pamoja na mikebe minne ya risasi za uzito wa milimita 7.62. Na tena leo nasikia kwamba tunatakiwa kuwasindikiza misifuni kwa mchungaji Komba. Alikuwa anazungumza vile mwingine akionekana kufurahia jukumu lile. Na sio leo tu afande, unaambiwa kwamba kwa sasa ni kila pale ambapo anakwenda lazima sisi tuwe nao. Alikuwa anazungumza vile huyu afande mwenzao, naye alikuwa anaonekana kufurahia jukumu hilo la kuwalinda vijana akina Rafael Maembe. Basi kama ni hivyo kaka, tutakula sana bata yani. Na pia yule dogo akishapewa madaraka makubwa hataweza kutuacha hivi hivi. Alikuwa anazungumza vile huyu wa pili, na huku safari ilikuwa inaendelea na walikuwa nakatiza maeneo ya mjini. Wakati huo pia Koplo Rahimu Mtaoni pamoja na PC Joni wao walikuwa mbele ya gari hili wanazungumza tu mambo yao. Unajua nini Joni? Sasa tunakwenda kuwa na maisha mazuri kuliko kawaida. Alikuwa anazungumza vile Koplo Mtaoni kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha ya wazi kabisa. Na kusema ukweli kabisa hata mimi naona afande, kwa sababu kuwa karibu na mheshimiwa Maembe ni jambo la bahati sana yani. Alikuwa anazungumza pale PC John. Sasa hapa cha kufanya ni kuhakikisha kwamba tunasimamia magendo yote yake na King na wenzake, kwa sababu kuhusu kuwalinda hilo sina wasiwasi nalo kabisa. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtaoni wakati wanaendelea tu kukatiza mitaa ya Songea mjini kuelekea upande wa soko kuu. Na kusema kweli kabisa mimi sitaki kusikia mtu ananihamisha mji huu, maana naona kabisa kwamba jinsi vile ambavyo maisha yangu yanakwenda kubadilika. Alikuwa anazungumza vile PC John kwa furaha ya hali ya juu kabisa.
Twende zetu sasa moja kwa moja nyumbani kwangu, kwa sababu tunahitaji kuhifadhi silaha kwanza kabla hatujakutana na hawa madogo na kuwafundisha matumizi ya silaha. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni na safari ilikuwa inazidi kuendelea. Lakini afande, vipi kuhusu yule dogo? Ndio kusema kwamba hatumfuatilii tena ama? Alikuwa anauliza pale swali PC John ambaye yeye ndio dereva wa hili gari la polisi. Koplo Mtauni anatulia kwa sekunde chache akiwa anafikiria jibu. Kwa sasa tuwe bize kwanza na kina King. Tumwache Inspector Revocatus Balongo afanye kazi yake. Lakini kama itatokea tumepata taarifa yoyote kuhusu yule dogo, basi tutawahi fasta na kisha kumaliza kazi. Alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni. Tukirejea tena huku katika jengo kuu la makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini, ghorofa ya pili, tunamuona Inspector Revocatus Balongo alikuwa anatoka kwenye ofisi ya CID na simu ilikuwa sikioni. Alikuwa anatembea haraka haraka kuelekea kwenye ngazi za kushukia chini. Inakuja sasa hivi, tafadhali sana usifanye lolote kabla sijafika hapo. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo sana Inspector Revocatus kabla hajakata simu. Inspector anaendelea kutembea kwa haraka haraka na huku alikuwa anabofya simu yake kupiga simu nyingine, na kisha anaweka simu yake sikioni na huku alikuwa amefikia ngazi za kushuka chini. Inspector Revocatus anaendelea tu kutembea na huku ameshikilia simu yake, na sekunde chache anaanza kuzungumza. Sikiliza kwa makini sawa. Andaa askari 6 wenye silaha za moto waliovaa kiraia waje katika hospitali ya mkoa na waje na gari la kiraia pia. Wasifanye chochote bila amri yangu. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo ambaye sasa alishafika sakafu ya chini na kuelekea nje ya jengo. Inspector Revocatus anakata simu na huku alikuwa ameshatoka nje ya jengo, anaendelea tu kutembea kwa mwendo wa haraka haraka akiwa analifuata gari lake, yani Toyota Carina TI, ambalo anapolifikia tu anaingia ndani na kuliwasha na kisha anaondoka kwa spidi ambayo ilimfanya kila mtu ashangae. Lakini huku katika maeneo ya hospitali ya mkoa wa Ruvuma, watu mida hii ya asubuhi walikuwa ni wengi sana, ukiachilia mbali waganga pamoja na wauguzi, lakini pia walikuwepo wagonjwa na wasindikizaji pia. Bila kusahau walikuwepo wafanyabiashara ambao walikuwa wamejazana katika eneo la mbele la lango la kuingilia hapa hospitali wakiwa wanauza bidhaa zao. Watu wakiwa katika pilikapilika zao, hakuna ambaye alikuwa anatambua kwamba kulikuwa na tukio kubwa la hatari sana ambalo lilikuwa linaendelea hapa hospitali, na wala usingehisi kabisa kwamba kulikuwa na jambo la kimkakati ambalo lilikuwa linaendelea mahali hapa. Tunaliona gari dogo BMW S6 rangi nyeusi lilikuwa linaingia kwenye lango la hapa hospitali kwa mwendo wa taratibu kabisa, na kisha linakwenda kusimama kwenye maegesho ya magari. Linasimama kwa dakika chache na kisha gari inazimwa, alafu panapita ukimya pasipo mlango hata mmoja wa gari kufunguliwa. Ndani ya gari hili kuna watu wanne. Yaani kulikuwa na dereva ambaye ni Arvin Mchopa, pembeni yake kulikuwa na bidada mrembo kabisa Dr. Linda Alexander, na katika siti za nyuma walikuwepo Joeli pamoja na bidada ya Joyce. Asishuke mtu yoyote mpaka tuone eneo hili ni salama. Lakini pia tusaidiane kuangalia kama tutakuwa tunafuatiliwa na polisi ama vipi. Alikuwa anazungumza pale Arvin na wenzake walikubaliana kwa kichwa na wazo hilo. Lakini pia tukiachana na hili gari ambalo tunalijua kwamba ni gari la akina Dr. Linda, sisi tuende kwenye chumba cha daktari wa akina mama, ambapo ukiachilia wingi wa wagonjwa ambao walikuwa wanasubiria pale nje, ndani alikuwepo dokta mtu mzima na bidada Pendo. Tulishawahi kuchukua vipimo vyako mara kadhaa, lakini safari hii naweza kusema kwamba umekuja na maelekezo mazuri sana, lakini sidhani kama utapata daktari wa kukusomea hivi vipimo na kukupatia matibabu sahihi. Labda ungekubali kutoa kizazi. Alikuwa anazungumza pale dokta ambaye alikuwa anaonekana kuhuzunishwa na hali ya Pendo ambayo alikuwa nayo. Pendo anastuka kidogo kusikia taarifa hizo, lakini anakumbuka kwamba Dr. Linda alikuwa ni daktari mzuri na mwenye uelewa mkubwa kabisa na matatizo ya kina mama. Kuna daktari ambaye ataenda kusoma vipimo. Alikuwa anazungumza pale Pendo, lakini uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa ni kama vile alikuwa amekata tamaa. Basi sawa, unaweza kuenda tu na majibu ya vipimo vyako.
Na kama utakwama na kuamua kubadilisha maamuzi ya kutoa kizazi, basi utakuja kuniona. Alikuwa anazungumza vile dokta huyu, na huku alikuwa anampatia Pendo bahasha ambayo ilikuwa na majibu ya vipimo ambavyo alikuwa ameandikiwa na Dr. Linda. Nashukuru sana dokta. Basi nitakujulisha. Alikuwa anajibu vile Pendo, na huku alikuwa anachukua bahasha na kutoka nje ya chumba cha dokta, na huku alikuwa anatoa simu yake na kutafuta namba aliyopewa jana usiku na yule mwanamke ambaye alikuwa anajiita Dr. Linda Alexander, ambaye kusema kweli kabisa ameshaona dalili za mafanikio kupitia yeye. Lakini pia tukirejea hapa nje ambako sasa tunaliona gari dogo Toyota Carina TI lilikuwa linakuja kwa mwendo wa kawaida kabisa na kuingia mle ndani, na kisha linakwenda moja kwa moja kwenye maegesho ya magari na kusimama kwenye nafasi ya 4 kutokea pale ambapo lilikuwepo BMW S6 jeusi. Ndani ya gari hili dogo ambalo limetengenezwa nchini Japani, tunamuona Inspector Revocatus Balongo ambaye yeye anatazama kushoto na kulia kama angeliona gari la mzee Haji Liawa ambaye alikuwa ametoka kumpigia simu muda mfupi tu uliopita. Lakini sasa Inspector halioni gari la mzee Haji ambalo ni Toyota Alphard. Zaidi ya hapo, kulia kwake analiona Toyota Wish na magari mengine mawili kushoto kwake, ambako nafasi inayofuata ilikuwa wazi. Lakini sasa iliyofuata ilikuwa na Toyota Vitz. Nafasi iliyofuata tena ilikuwa na BMW jeusi ambalo hili lilikuwa na vioo vya giza. Gari ambalo Inspector Revocatus analifananisha na lile gari ambalo aliliona siku iliyopita kule New Songea Hoteli. Inspector Revocatus anatoa simu yake na kubofya sehemu ya simu zilizopigwa muda mfupi uliopita. Anapoiona namba ya mzee Haji Liawa, pale pale anasikia simu yake inaanza kuita. Mpigaji alikuwa ni Sergeant Makame. Inspector Revocatus anapokea simu hiyo haraka. Niambie mzee Makame, vipi askari wako tayari? Anauliza vile swali Inspector Revocatus Balongo ambaye pia bado alikuwa ametulia kwenye gari lake ambalo lilikuwa na vioo vya wazi, yani vinavyoonyesha ndani. Tayari afande, kwa sasa wako njiani, wanaongozwa na Koplo Kadinda. Nimewaambia kwamba wasimame hapo nje ya hospitali na kisha wakucheki. Alisikika mwanamume akiwa anazungumza huko upande wa pili wa simu, mwenye rafudhi ya watu wa asili wa kisiwani Unguja. Na umekumbuka kuwapatia silaha kama ambavyo nilikwambia? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus. Ndio afande, tumewapatia pisto kwa sababu SMG ingeondoa usiri wa mpango wako. Hilo ndilo jibu ambalo alikuwa amelitoa Sergeant Makame. Basi sawa, kazi nzuri sana Sergeant. Wacha kwanza nitoke nje nikawasubiria niwapatie mpango kamili. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na kisha alikata simu na kufungua mlango wa gari. Lakini ile anashuka tu, mara kaliona gari Toyota Alphard jeupe lilikuwa linaingia pale kwenye maegesho, na moja kwa moja likaenda kusimama karibia na gari la Inspector Revocatus. Gari linasimama, mzee Haji Liao anashuka, na huku alikuwa na begi dogo ambalo lilikuwa limetuna kweli kweli. Na afadhali umewahi kufika afande, yule mwanamke bado hajanipigia tena. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liao, na huku alikuwa na sura ya furaha. Sasa sikiliza mzee Haji, wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Rudi kwenye gari yako na kisha subiria tu simu yake. Hapa nipo na askari wenye silaha, kwa hivyo hawezi kabisa kufanya jambo lolote. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo kwa kujiamini. Na hapo sasa bila kuchelewa, mzee Haji Liawa kweli kabisa akarejea kwenye gari na inspekta pia akarejea kwenye gari yake. Na wakati huo huo simu yake ikaanza kuita, na mpigaji alikuwa ni RCO Mataro. Anaipokea mara moja simu hiyo. Ndio afande. Anazungumza vile Inspector Revocatus mara baada ya kupokea simu. Nambari hii unaitumia WhatsApp. Picha ya yule msichana aliyepotea ipo tayari. Anasikika RCO Mataro alikuwa anazungumza vile kutoka huko upande wa pili wa simu. Ndio afande, hii namba iko WhatsApp. Anitumie tu hiyo picha. Anazungumza vile Inspector Revocatus Balongo, na hapo simu inakatwa. Na mbona ile nyumba haikosi matukio jamani? Kila wakati wafanyakazi wanakufa tu na kutoweka. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea pale? Alikuwa anajisemea tu Inspector Revocatus Balongo, Na huku alikuwa anajiweka sawa kwenye siti ya gari, na ile anajiweka sawa na kuanza kutazama kwa makini mkubwa maeneo ya hospitali, hasa katika sehemu ya kuingilia. Mara akasikia simu yake tena inaanza kuita. Anapoitazama anaona jina la Koplo Kadinda ambaye huyu ni mmoja kati ya polisi CID walioteuliwa kuja hapa kumpatia msaada. Inspekta Revocatus anapokea simu yake mara moja. Tumeshafika afande, tuko hapa nje ya geti ya hospitali. Ilisikika sauti ya kiume kutoka upande wa pili wa simu. Okay, sawa, sasa tulieni hapo nje, subirini maelekezo mengine. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus. Ndio afande, Koplo Kadinda alikuwa anajibu vile kutoka upande wa pili wa simu. Lakini pia hakikisheni kwamba mnakuwa makini sana muda wote. Sawa sawa. Alikuwa anasisitiza vile Inspekta Revocatus Balongo kabla ya kukata simu. Wakati huu bidada Pendo ambaye alikuwa anatembea kwenye korido ya jengo kuu la hospitali huku simu yake ikiwa sikioni, na ni wazi kabisa alikuwa anasubiri aipokelewa kutoka upande wa pili wa simu hiyo. Mara simu inapokelewa naye anaanza kuzungumza. Dada, habari za leo? Anasikika Pendo alikuwa anazungumza vile kuelekea upande wa pili wa simu. Salama kabisa dada Pendo, habari za toka jana? Hujaniambia hata unaendeleaje? Ilisikika sauti tulivu kabisa ya kike kutoka upande wa pili wa simu, na hiyo ilikuwa ni sauti ya Dr. Linda Alexander. Ilikuwa ni usiku sana dokta, nikaona nitakusumbua tu, lakini zile dawa kusema kweli kabisa zimenisaidia dada. Nimetoa uchafu wote na nimelala vizuri sana jana. Alikuwa anazungumza pale Pendo ambaye mpaka sasa hakuwa anahisi maumivu yoyote yale. Basi usijali kabisa dada, utapona hivi karibuni na utakuwa salama kabisa. Alisikika Dr. Linda alikuwa anazungumza vile kutoka upande wa pili wa simu. Nashukuru sana kwa kunitia moyo dada. Na tena nimeshachukua na vipimo ambavyo uliagiza nichukue, na majibu yake ninayo hapa hapa pia. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Kwa hivyo unamaanisha kwamba bado uko hospitali sio? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda. Ndio dada, bado niko hapa hapa hospitali. Ndio kwanza natoka kwa dokta kuchukua majibu. Alikuwa anazungumza pale Pendo. Sawa. Sasa nisikilize vizuri Pendo. Nataka unisaidie jambo moja hapa hospitali. Kuna kitu nahitaji uchukue kwa mzee Haji Liawa na kisha uje unikabidhi, si unanielewa? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda. Nitampata wapi sasa mzee Haji na wala apokee simu zangu dada? Alikuwa anauliza pale swali Pendo kwa sauti ya kukata tamaa. Mzee Liawa yuko hapo hapo hospitali Pendo, kwenye maegesho ya magari. Alikuwa anajibu vile Dr. Linda. Sawa dada, basi mimi niko tayari na kusikiliza. Alikuwa anazungumza vile Pendo na kisha kutega sikio. Sasa nisikilize kwa makini kabisa dada Pendo, na ufanye kama vile ambavyo nitakuwa nimekueleza, kwa sababu kama ukiniangusha katika hili, basi ni sawa tu na kwamba utakuwa umekwamisha matibabu yako. Alikuwa anasisitiza vile Dr. Linda kutokea upande wa pili wa simu. Nitajitahidi dada, anazungumza vile Pendo. Okay, sawa. Sasa kwenye gari ya mzee Haji Liawa kuna begi ambalo mimi nalihitaji. Kuna mwanamke atakuja kukuchukua hapo ulipo na utajifanya kwamba uko naye. Mtaenda mpaka kwenye gari la mzee Haji Liawa. Akikuuliza utasema kwamba ni msichana ambaye umekuja naye kutokea nyumbani kwa ajili ya kukusaidia. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda. Sawa dokta, nitafanya kama unavyosema. Alisikika Pendo alikuwa anazungumza vile kabla ya simu kukatwa, na yeye alisimama pale pale ambapo alikuwepo. Lakini pia askari sita waliovalia nguo za kiraia wao walikuwa wametulia tu upande wa nje ya lango la kuingilia hapa hospitali. Mzee Haji Liawa alikuwa ametulia tu ndani ya gari anasubiria simu ya Dr. Linda Alexander. Inspector Revocatus yeye alikuwa ndani ya gari lake, alikuwa anapepesa macho yake kushoto na kulia akiwa anajaribu kutazama mwanamke ambaye anaweza kuwa ni Dr. Linda ili kusudi aweze kumdhibiti. Lakini pia muda huu msichana Joyce anashuka kutokea kwenye gari BMW, anawacha watu watatu ndani ya gari ambao hawa walikuwa wanamtazama tu Haji Liawa pamoja na Inspector Revocatus kwa ukaribu na umakini wa hali ya juu. Joyce anatembea kuelekea upande wa jengo la utawala mpaka anapotokomea kwenye jengo lile lililokuwa na pilikapilika za watu wengi sana. Na sekunde chache baadaye anaonekana Pendo akiwa na Joyce wanakuja pale kwenye maegesho ya magari wakitokea kule mapokezi. Wale naona anakuja. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, na huku alikuwa anatazama upande wa jengo la utawala la hospitali. Wacha kwanza tusubirie kuona matokeo na kisha ndio pige simu. Alikuwa anazungumza vile Arvin Mchopa ambaye kichwani mwake alikuwa anakumbuka ile ahadi aliyopewa na Dr. Linda. Inspekta Revocatus yeye alikuwa makini sana kutazama eneo lote la hospitali kuhakikisha kwamba anamnasa mwanamke hatari anayefanya mauaji mfululizo. Lakini sasa mbona anachelewa? Ama atakuwa ameshtukia mchezo? Alikuwa anajisemea vile tu Inspekta Revocatus Balongo. Lakini sasa kabla hajamaliza kuzungumza, mara anawaona wanawake wawili walikuwa wamesimama nje ya gari la Mzee Haji Liawa. Anaweza kuwa mmoja kati ya hawa? Anajiuliza vile swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anamtazama vizuri mwanamke mwembamba ambaye alikuwa amevalia suruali ya jinsi, lakini wakati ule ule anamuona Mzee Haji Liawa alikuwa anafungua mlango wa gari. Inspekta anashusha kioo cha gari yake ili kusudi aweze kunasa maongezi ya Mzee Haji Liawa pamoja na hawa wanawake wawili. Vipi tena umefuata kitu gani hapa Pendo? Mbona hukuniambia kwamba unakuja hapa hospitalini? Inspekta Revocatus Balongo anamsikia Mzee Haji Liawa alikuwa anazungumza pale kwa sauti ya mshangao. Ningekwambia vipi kwamba nakuja hospitali wakati hata simu zangu upokei? Hapa penyewe mimi sikuwa najua kabisa kwamba wewe umekuja hapa hospitali. Ni huyu dada tu ndiye ambaye ameniambia kwamba uko hapa. Nikamwomba aniitie nije na kusubiria hapa na kisha unirudishe nyumbani. Alikuwa anazungumza vile mwanamke mwingine ambaye alikuwa amevalia gauni refu la kitenge. Inspekta Revocatus anagundua kwamba hawa ni watu wanaofahamiana. Sasa nakupeleka vipi nyumbani wakati mimi sina issue kabisa hapa? Alikuwa anauliza vile swali Mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na kila dalili ya kuamaki, lakini anashtuliwa na simu ambayo ilikuwa naita. Mzee Haji Liawa anatazama simu yake na kisha anaonekana kushtuka sana. Anaipokea simu hiyo na huko macho yake yote alikuwa kwenye gari la Inspekta Revocatus ambaye naye alikuwa anahisi kitu na kuzidi kutega sikio zaidi. Sawa sawa, nakuja, naomba unisubirie. Hapana, niko peke yangu kama tulivyokubaliana. Inspekta Revocatus alikuwa anamsikia Mzee Haji Liawa alikuwa anazungumza hivyo na simu, na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari. Wakati huo huo alikuwa anakata simu. Ingieni kwanza kwenye gari mnisubirie, nakuja sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haji Liawa, na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari lake na kusogea ubavuni mwa gari la Inspekta Revocatus. Afande, yule mwanamke ameshanipigia simu. Kasema kwamba niende karibia na wodi ya wazazi nikiwa peke yangu bila mzigo, na kisha atanipatia maelekezo ya sehemu ya kupeleka mzigo. Alikuwa anazungumza vile Mzee Haji Liawa akiwa anamueleza Inspekta Revocatus na akina Pendo ambao walikuwa wanaingia katika siti za nyuma za gari la Mzee Haji lile Toyota Alphard. Walikuwa wanasikia vizuri kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza na Inspekta Revocatus. Okay, sawa mzee. Sasa wewe tangulia. Mimi nafuata nyuma nyuma. Hakikisha unakuwa makini sana, sawa? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo, na hapo bila kuchelewa Mzee Haji Liawa akaanza kutembea kuelekea upande wa majengo ya hospitali, akimwacha Inspekta Revocatus alikuwa anapiga simu kwa Kopro Kadinda, simu ambayo haikuchelewa kabisa kupokelewa. Halo Kopro Kadinda, kaeni tayari sawa, mtuhumiwa anakaribia kuingia kwenye mtego. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anashuka kutoka kwenye mlango wa gari na kuanza kutembea kuelekea kule ambako Mzee Haji Liawa alikuwa ameelekea. Inspekta Revocatus anatembea kwa tahadhari kubwa, na huku macho yake alikuwa kwa Mzee Haji Liawa ambaye alikuwa mita kadhaa mbele yake, na huku alikuwa amejichanganya kwenye kundi la watu. Na nasema kabisa kwamba huyu mwanamke leo ameingia katika mtego yeye mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anaendelea kumfuata Mzee Haji Liawa, Na sasa watu wawili walikuwa wanatokomea kwenye jengo la mapokezi. Hakuna hata mmoja kati ya mzee Haji Liawa ama Inspector Revocatus Balongo ambaye alikuwa anajua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea huku ambako alikuwa ametoka. Kwa sababu ile wanatokomea tu, Joyce anachukua begi ambalo hapo mwanzo alimuona alikuwa amelishikilia mzee Haji Liawa pamoja na majibu ya vipimo vya Pendo pia, na kisha anatoka na kutembea kwa haraka kulifuata gari la kina Arvin Mchopa. Anapolifikia anaingia haraka haraka, na wakati huo tayari Arvin alikuwa ameshawasha gari ambalo hili linaanza kuondoka taratibu kuelekea upande wa nje wa eneo la hospitali, na huko Dr. Linda alikuwa anabofya simu yake kumpigia mzee Haji Liawa. Inspector Revocatus anamfuata mzee Haji Liawa kwa makini mkubwa, akimwacha mita 20 hivi, na huku alikuwa anaelekea katika upande wa wodi ya wazazi. Na wakiwa wanakaribia, Inspector Revocatus akapokea ujumbe wa WhatsApp kwenye simu yake, na kwa sababu alikuwa makini na mawasiliano, Inspector Revocatus anachukua simu yake na kutazama mtumaji wa ujumbe na kuona kwamba alikuwa ni RCO. Anaufungua haraka sana ujumbe ule. Hiyo ndiyo picha ya binti wa kazi aliyetoweka nyumbani kwa mheshimiwa Gavana Maembe. Inspector. Ilikuwa ni meseji ambayo RCO Mataru alikuwa ameituma kwenda kwa Inspector Revocatus kupitia WhatsApp. Hapo sasa Inspector Revocatus ambaye bado alikuwa anaendelea kutembea anaufungua huo ujumbe na kisha kutazama picha ambayo ilikuwa imetumwa. Anajikuta alikuwa anasimama Inspector, na huku alikuwa anatoa macho kwa mshangao. Alikuwa anaitazama mara mbili mbili hii picha ambayo alikuwa ametumiwa. Shenzi kabisa, tumefanya kosa kubwa sana hapa, anazungumza vile Inspector Revocatus, na huku alikuwa anamtazama mzee Haji Liawa ambaye pia alikuwa amesimama anapokea simu ambayo alikuwa anazungumza nayo, na huku alikuwa anatoa macho kwa mshangao kabla hajaanza kurejea kule ambako alikuwa ametoka mbio mbio. Afande, huyu mwanamke ameshatuzunguka tayari. Anasema kwamba nimepishana naye, anaingia kwenye gari na Pendo. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kama mtu aliyechanganyikiwa. Unamaanisha kitu gani mzee? Ni kwamba yule mwanamke ndiyo Dr. Linda ama? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus, na huku alikuwa anaungana na mzee Haji Liawa kurejea kule ambako alikuwa ametoka kabla hajakumbuka kupiga simu kwa Kopro Kadinda ambaye alikuwepo kule getini ili kusudi wawahi kwenye maegesho ya magari wamzuie mwanamke ambaye alikuwa ndani ya gari la mzee Haji Liawa. Dakika kama 5 tu baadaye tayari wakina Arvin Mchopa walikuwa mbali kabisa na hapa hospitalini, na huko mzee Haji Liawa pamoja na Inspector Revocatus Balongo walikuwa wanafika kwenye gari na kumkuta Pendo alikuwa amekaa kwenye gari kwa utulivu mkubwa, ni kama vile hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Askari 6 waliokuwa wamevalia mavazi ya kiraia walikuwa wamezunguka katika eneo lote la maegesho ya magari. Mzee Haji Liawa anatazama begi la pesa ambalo alikuwa ameliacha kwenye gari. Ni kweli kabisa anaona patupu. Afande, ni kweli kabisa ameshachukua. Alikuwa anazungumza pale mzee Haji Liawa kwa sauti ya kukata tamaa. Pendo, yule mwanamke umemtoa wapi? Alikuwa anauliza pale swali mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na machungu na majuto, bila kusahau masikitiko pia, na huku alikuwa anamtazama Pendo ambaye yeye alikuwa ametoa macho tu kwa mshangao. Lakini kabla Pendo hajajibu kitu, Inspector Revocatus akadakia pale pale. Mzee, kwani huyu mwanamke ni nani? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anamtazama Pendo. Mimi ni mpenzi wake wa siku nyingi. Aliyejibu alikuwa ni Pendo mwenyewe. Inspector Revocatus anamtazama mzee Haji Liawa ili kusudi kupata uthibitisho kutokea kwake kama ni kweli kabisa hicho ambacho Pendo alikuwa amezungumza ama alikuwa anazungumza uongo. Inspector Revocatus anamwona mzee Haji Liawa alikuwa anatikisa kichwa kukubaliana na maneno ambayo Pendo alikuwa amezungumza. Samahani shemeji, yule mwanamke uliokuwa naye yuko wapi? Anauliza vile swali Inspector Revocatus kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa lakini ilikuwa imejaa udadisi. Amechukua begi ambalo lilikuwepo hapa na kisha akaenda kupanda gari ambalo lilikuwepo pale. Ameondoka zake. Alikuwa anazungumza pale Pendo na kumfanya Inspector Revocatus ashangae kidogo. Unamaanisha kwamba lile gari jeusi dogo ambalo lilikuwa limesimama pale mwisho au?
Anauliza pale swali kwa mshangao mkubwa Inspector Revocatus. Ndio, lilikuwa limepaki pale, Pendo anajibu. Hapo sasa Inspector Revocatus anajikuta alikuwa anacheka mwenyewe kwa masikitiko. Sasa ndio nimeshapata picha kamili. Dr. Linda Alexander namjua vizuri kabisa. Nilimuona hata jana kule Mabatini. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kabla hajamtazama tena Pendo. Unamfahamu vipi yule mwanamke ambaye ulikuja naye hapa? Alikuwa anauliza pale swali Inspector Revocatus. Kusema ukweli kabisa mimi wala simjui. Yeye alisema tu kwamba amekuja kwa Haji Liawa, na yeye ndiye ambaye ameniambia kwamba Liawa yuko hapa. Alikuwa anazungumza pale Pendo bila wasiwasi wowote ule. Hapo sasa Inspector Revocatus anarudisha kumbukumbu kwenye maongezi ya mzee Haji Liawa pamoja na Pendo. Akakumbuka maneno ambayo Pendo alikuwa amezungumza. Mimi sikujua kwamba uko hapa hospitali. Huyu mwanamke ndiye aliyeniambia kwamba wewe uko hapa. Alikuwa anakumbuka vizuri kabisa kwamba Pendo alikuwa amezungumza vile wakati ule ambao alikuwa anazungumza na mzee Haji Liawa. Kwa sasa ni wazi kabisa kwamba Pendo alikutana muda mfupi tu uliopita na yule mwanamke. Inspector Revocatus akiwa mwenye maswali mengi kichwani mwake, anaondoka zake kuelekea kituoni akiongozana na mzee Haji Liawa pamoja na askari, bila kumsahau Pendo ambaye huyu alikuwa anatakiwa kwenda kutoa maelezo juu ya tukio lile ambalo lilikuwa limetokea hapa hospitali. Lakini yeye alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kichwani mwake yasiyokuwa na majibu. Kwanza kabisa alikuwa anajiuliza kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa amemuona kwamba ni mfanyakazi wa nyumbani kwa gavana anaweza vipi kuwa na ushirika na Dr. Linda Alexander? Na inamaanisha kwamba Dr. Linda ameshagundua kwamba yeye alikuwa anamfuatilia. Na kama ni yule mwanamke mrembo wa jana pale New Songea Hotel, ina maana ni kweli kabisa alikuwa anafahamiana na Sarafina. Japo Sarafina hataki kabisa kuonyesha ushirikiano, ama ni vipi? Na kama Sarafina amekataa kunipatia ushirikiano wa kumpata Dr. Linda, ni wazi kabisa anaamini kwamba lengo langu kwa Dr. Linda sio zuri. Kwa hivyo ameshaniweka hata mimi katika kundi la watu waovu. Alikuwa anawaza tu muda wote Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaelekea kituoni. Na ninaonekana ni mjinga na mimi kwa sababu ya matoto majinga yasiyojitambua. Anajisemea vile Inspector Revocatus akionekana kuchukizwa na jambo lile, kwa sababu kama akiangalia ni kweli kabisa alikuwa anafanya kazi ambayo ilikuwa inamtia hatiani mwanamke ambaye alikuwa anatafuta haki yake ya kisasi. Tukielekea huku upande wa pili, wakina Arvin wakiwa wamebakia watatu mara baada ya kumwacha Joel katika maeneo ya Angoniams, naye kuelekea nyumbani kwa kina King Rafael Maembe, yani kule kwa mheshimiwa Patrick Maembe, ili akahakikisha kwamba anafuatilia mienendo yote ya kina King. Wao walikuwa na kwenda moja kwa moja mpaka shambani kwa Babu Mchopa, ambaye hawakusahau kumbebea chupa yake ya pombe kali kama kawaida. Joyce atatulia huku mpaka tutakapomaliza kazi. Lazima tu ataanza kumtafuta kwa sababu ameshaonekana mbele ya yule inspector. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda Alexander wakiwa wamekaa sasa kwenye kile kibanda chenye jiko. Na kama watakuwa pamoja usiku wa leo, basi nitahakikisha kwamba nawamaliza wote. Japo naamini kwamba itakuwa ni vigumu, lakini Arvin inabidi ujitahidi sana kuendesha gari. Alikuwa anazidi kuzungumza vile Dr. Linda ambaye sasa alikuwa anasubiria simu kutokea kwa Pendo ili kusudi akamwelekeze matibabu ambayo alikuwa anatakiwa kufanyiwa. Lakini wale watu wanajiamini sana jamani. Yaani ni kama vile hakuna chochote ambacho kilitokea juzi. Alikuwa anazungumza vile Joyce ambaye pia alikuwa anauliza kuhusu usalama wake mara baada ya jambo hili kumalizika. Usijali kabisa Joyce, nitakwenda kukupatia kazi nchini kwetu na nitakulipa mshahara mzuri sana. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda Alexander na kufanya Joyce atabasamu kidogo. Lakini tukirejea tena huku mjini, Tayari mzee Haji Liawa alishaandika maelezo yake kama ilivyokuwa kwa bidada Pendo, ambaye aliandika kama alivyojieleza pale hospitali, na wakawaruhusu waondoke, na hasa ni kutokana na kwamba Pendo alikuwa ni mgonjwa. Njiani mzee Haji Liawa akiwa ni mwenye sura kali anamshushia lawama zote Pendo kwa kumuona kwamba ni mwanamke aliyemtia mikosi. Sikiliza Haji, nafikiri kwamba mimi unaniona sina maana kwa sababu naumwa kwa sasa. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba nimeshapata msaada wa matibabu na siku sio nyingi nitakuwa nimeshapona kabisa, na sintokusumbua, ikiwa ni pamoja na kukaa mbali kabisa na wewe. Alikuwa anazungumza vile bidada Pendo ambaye alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amechoshwa na lawama za mpenzi wake mzee Haji Liawa. Mzee Haji anashtuka kidogo mara baada ya kupewa taarifa hizo. Msaada wa matibabu amekupatia nani? Na dokta umemtoa wapi? Na ni kwa nini hujanijulisha mimi? Anauliza vile swali mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa na wivu ndani yake. Mimi sidhani kabisa kama unatakiwa kujua Liawa, kwa sababu hata jana wakati nakupigia simu na kujulishe ulikataa kabisa kuzungumza na mimi. Mimi ningefanya kitu gani sasa? Alikuwa anajibu vile Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa imekosa kabisa urafiki. Nafikiri kwamba ulisikia vizuri kile ambacho nilikwambia kwamba nilikuwa kwenye kikao. Ni kwa nini usingenipigia tena asubuhi? Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kwa sauti ambayo ilikuwa anachukizwa, akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na wivu. Kikao ama ulikuwa na huyo mwanamke wako ambaye mlikuwa mnaniongelea mimi vibaya kama vile mtu ambaye sina maana kabisa? Alikuwa anazungumza vile Pendo kwa sauti ambayo ilikuwa na utulivu, lakini ilikuwa na dalili zote za hasira. Na hiyo inamshangaza sana mzee Haji Liawa ambaye anamtazama Pendo kwa macho ambayo yalikuwa na aibu. Inamshangaza namna Pendo vile ambavyo alikuwa ametambua kile ambacho kilichokuwa kimetokea jana. Lakini sasa mzee Haji Liawa anahisi kwamba pengine Pendo alikuwa anahisi tu na hakuwa na uhakika kabisa na hicho ambacho alikuwa anazungumza. Hakuna kitu kama hicho Pendo. Jana alikuwa anajaribu kujitetea mzee Haji Liawa, lakini Pendo anamuwahi kabla hata mzee Haji hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Mimi nilisikia kwa masikio yangu kabisa Liawa, kulikuwa na haja gani ya kunisema vibaya mbele ya huyo hawara wako? Kwa sasa kumbe ulidhamiria kabisa kuniacha nifie nyumbani, si ndio? Alikuwa anazidi kulalamika vile Pendo ambaye mpaka sasa dalili ya machozi ilikuwa imeshaanza kuonekana usoni mwake. Hapana Pendo, sio hivyo. Naomba unisamehe basi. Ni shetani tu alinipitia. Alikuwa anazungumza vile mzee Haji Liawa kwa sauti ya kuomboleza. Wakati huo walikuwa wanasimamisha gari nje ya nyumba ya Pendo. Nisikilize Liawa, naomba uende kazini, tutazungumza baadaye ukija. Alikuwa anazungumza vile Pendo kabla ya kushuka kutoka kwenye gari na kisha akaelekea ndani. Mzee Haji Liawa alikuwa anamsindikiza tu kwa macho na kuona jinsi vile ambavyo alikuwa anatembea vizuri kabisa bila shida yoyote. Yani ilikuwa ni tofauti kabisa na alivyokuwa jana. Mara baada ya Pendo kuingia ndani ya nyumba yake, mzee Haji Liawa anaondoa gari na kurejea tena mjini kwa lengo la kuelekea kazini kwake, ambako kwa sasa alikuwa anakuona kwamba ni sehemu ngumu kuliko zote. Ukiashiria mbali na hilo, lakini pia mzee Haji Liawa alikuwa anawaza njia nzima kuhusu kile ambacho kilikuwa kimetokea. Kwanza kabisa, Pendo alikuwa amepata daktari wa ghafla, na huku yeye alikuwa anafanya mambo ya ajabu kwa mpenzi wake huyo. Lakini kama haitoshi, tayari mzee huyo alikuwa ameshapoteza pesa nyingi sana kwa Dr. Linda. Tukielekea tena upande wa pili, askari wa jeshi la polisi walikuwa wametapakaa mji mzima wa Songea wakilisaka gari dogo BMW S6 jeusi. Habari zilikuwa zimezagaa kwenye mitandao zikimuonyesha msemaji wa jeshi la polisi akiwa anatoa taarifa rasmi ya tukio la kuchomwa moto kwa zahanati ya Mahenge na kuuawa kwa watu watatu waliovamia nyumbani kwa mwenyekiti Makunja. Maelezo hayo yalikuwa yanazidi kuwashangaza watu na kuwafanya wamchukie sana mrembo mwenye gobole. Na wakati huo huo pia ilikuwa inaanza kuzagaa picha ya screenshot ambayo ilikuwa inaonyesha comment ya mwanamke ambaye huyu alikuwa anajiita Kadara kwenye moja kati ya posti ambazo zilikuwa zinahusu tukio la jana usiku. Aliyechoma zahanati ndiye mjenzi wa zahanati.
Hii ni kujaribu kubadilisha fikra za watu tu, lakini haijalishi mnafanya kitu gani, ila hukumu yenu iko pale pale. Hivyo ndivyo yalivyosomeka maandishi kwenye picha ile, picha ambayo iliambatana na maoni mengi sana ya watu ambayo haya yalikuwa yanaunga mkono, japo hakuna mmoja ambaye alikuwa anaamini ama kuwaza kwamba ujumbe ule ulikuwa unaashiria kwamba kuna tukio kubwa na hatari linakuja mbeleni. Inspector Revocatus yeye analazimika kuzuia ahadi ya kutembelewa na mpenzi wake Abigaili, na amejifungia tu ofisini akiwa anasoma maoni ya habari za mitandaoni, akijaribu kufananisha mazingira na matukio kuona kama anaweza kuwapata watu wa karibu na huyo Kadara ambaye hakuweka picha yake ya wasifu, kwa sababu alikuwa ameandika kitu chenye ukweli na kutoa onyo kali kwa akina King Rafael Maembe. Mida hii ya saa 10 za jioni siku hii ya leo Jumatatu ndiyo mida ambayo Dr. Linda alikuwa anaelekea nyumbani kwa Pendo mara baada ya kupigiwa simu na Pendo, naye anamsomea vipimo vyake na kumwandikia baadhi ya dawa ambazo hizi alikuwa anatakiwa kuzitumia pamoja na kumpatia maelekezo ya nini cha kufanya wakati wa kutumia dawa hizo. Lakini pia mida hiyo hiyo ndiyo mida ambayo Koplo Mtauni pamoja na wenzake walikuwa wanazunguka mitaa ya Songea wakiwakusanya vijana watatu ambao ni watoto wa wakuu wa kanda, yani Peter, Abasi pamoja na Arnold, ambao hawa wanawapeleka nyumbani kwa Gavana Patrick Maembe ambako wanaungana na King Rafael Maembe na kuanza kupata vinywaji na huku akivuta muda wa kwenda kwa mchungaji Komba. Mkusanyiko huu ulishuhudiwa na kijana Joeli ambaye huyu alikuwa makini sana kufuatilia kila hatua, na huku taarifa zote alikuwa anatuma kwa Arvin kumjulisha kila hatua. Basi poa Joeli, wewe endelea kuwafuatilia tu na wakitoka tujulishe. Alikuwa anazungumza pale Arvin ambaye muda huu alikuwa ndani ya gari lake nje ya nyumba ya Pendo akimsubiria Dr. Linda atoke ili kusudi waende kuwafuatilia kina King. Jioni hii ya Jumatatu pia ilikuwa imepoa sana kama Jumatatu nyingine ngumu ukilinganisha na jioni za siku nyingine kama vile Alhamisi ama Ijumaa na zile za weekend pia. Lakini hiyo ilikuwa tofauti kabisa kwa vijana hawa wanne, yani Rafael Maembe, Abasi Makunja, Arnold Ngusa pamoja na Peter Mkereja, ambao hawa tunajua vizuri kabisa kwamba ni watoto wa viongozi na matajiri wakubwa ndani ya kanda hii ya kusini, ukanda ambao umejaliwa neema ya watu na mzunguko mkubwa wa pesa. Na hii ni kutokana na kwamba Songea imepakana na nchi ndogo yenye utajiri mkubwa wa madini na gesi, nchi ya Mbogolendi. Vijana hawa wanne mida hii ya saa 12 za jioni leo Jumatatu walikuwa hapa nyumbani kwa kina Rafael Maembe upande wa uani, ambako palikuwa pamejaa vyupa vya pombe na mioshi ya bangi ambazo hizi zilikuwa zinaendelea kuvutwa tu bila kujali wala kuwafikiria polisi wanne ambao hawa walikuwa wamevalia nguo za kiraia wakinywa pombe, na huku walikuwa wamezunguka silaha mbili SMG mashine na mikebe miwili ya risasi ambayo ilikuwa imejaa risasi. Ni kama tu mlivyoona jamani, ni rahisi sana kuitumia. Huyu alikuwa ni Koplo Rahimu Mtaoni, alikuwa anawaambia vile wale vijana wanne, si unashusha hiki alafu unaminya hapa eh? Alikuwa anauliza vile swali King Rafael Maembe, na huku alikuwa anainyanyua moja kati ya zile SMG mashine ambayo ilikuwa imetolewa mkebe wa risasi na kuijaribu kufanya kama alivyosema, lakini sasa silaha ilikuwa inagoma kupiga. Umesahau kukoki hapa, alikuwa anazungumza pale Koplo Mtauni, na huku walikuwa wanaendelea kunywa pombe kama kawaida, kama ambavyo ungewaona wale askari walivyokuwa wanafakamia pombe, ungesema kwamba mara baada ya hapa hapatakuwa na pombe tena. Oh, kumbe ni kama bastora tu, yani mpaka ukokie. Alikuwa anazungumza pale King, na huku alikuwa anafanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na Koplo Mtauni, na kisha akaminya traiga na mtego wa mitambo ukafyatuka. Hapo sasa ilikuwa inaashiria kwamba mitambo ilikuwa na kwenda mbele, kwa maana kwamba vitendo vya ufyatuaji vilikuwa vimekamilika. Kudadeki. Nasema sasa aje huyo malaya aone, nitamfyatua kichwa hatuamini. Alikuwa anazungumza pale King kwa sauti kubwa, wote wanashangilia kwa pongezi kuona kwamba walikuwa wamepata silaha. Umetisha sana baba, yani kama kwenye movie vile. Alikuwa anazungumza pale Bwana Peter kwa shangwe la kilevi na uchangamfu wa bangi.
Hata mimi nimeshaelewa sasa namna gani ya kutumia. Alikuwa anazungumza vile ya basi, na huku alikuwa anaichukua bunduki nyingine ambayo ilikuwa imebakia chini, ambayo pia ilikuwa imetolewa mkebe wa risasi, naye anafanya vitendo vya upigaji kwa kufuata utaratibu ule ambao alikuwa amefuata King, mpaka anapiga na kufyatua mtego wa mitambo na kuifanya iende mbele, kitendo ambacho kama kungekuwa na risasi basi mashine ingerepuka na kurusha kichwa cha risasi. Mchezo ulikuwa ni kama hivyo. Kila mtu alikuwa anajaribu tu kutumia hizo silaha kwa wakati wake na kujiona kwamba alikuwa ameshafaulu na kuelewa mafundisho yale. Zaidi waliendelea tu kunywa pombe kwa furaha, wakiwa wanasubiria tu muda ufike ambao wanaweza kwenda kwa mchungaji Komba kutekeleza kisasi ambacho alikuwa amepanga, walichokuwa wanakiita kwamba ni kufundisha adabu. Lakini pia mpaka mida hii ya jioni, Inspector Revocatus Balongo alikuwa ameshawaza sana na kuwazua sana. Alikuwa ameshangaika na mambo mengi sana, mambo ambayo licha kukaribia kupata majibu ya ukweli, lakini bado alikuwa anakosa kabisa ushirikiano. Kwa mfano, alikuwa ameshagundua kwamba lile gari jipya ambalo alikuwa ameliona kule New Songea Hotel lilikuwa ni gari la bidada mrembo mwenye gobole, urembo ambao alikuwa anaufananisha na urembo wa bidada ambaye huyu alimuona jana pale hotelini akizungumza na Sarafina, yani yule mwanamke kutoka ubalozi wa Mbogolendi. Kwa maana hiyo ni kwamba ni wazi kabisa kwamba Sarafina alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na ameamua kuwa katika upande wa Dr. Linda Alexander. Na sio kweli kabisa kwamba eti Dr. Linda alikuwa ni mpenzi wa yule kijana aliyekuwa naye. Kwa sasa Inspector Revocatus alikuwa anajiuliza maswali kwamba yule kijana ni nani? Anaweza kuwa ametokea Mbogolendi pia, ama ndiye mtu aliyetoa msaada kwa Dr. Linda mara baada ya kushambuliwa na kina King Rafael Maembe? Lakini tukiachana na haya maswali mengi ambayo alikuwa anajiuliza Inspector Revocatus Balongo, mwenye majibu ya maswali hayo alikuwa ni Sarafina, ambaye kimsingi ni kama alikuwa amekataa kabisa kutoa ushirikiano, kwa sababu hata Inspector Revocatus alipojaribu kupiga simu kwa bidada huyo kuomba majibu, Sarafina alimpatia jibu ambalo licha kwamba lilikuwa ni la ukweli, lakini yeye hakuwa anahitaji kwa wakati ule. Kusema kweli kabisa, kaka Levo, siwezi kukueleza chochote kuhusu Dr. Linda, wakati najua fika kabisa kwamba unafanya jambo lolote ili kusudi kuwafurahisha tu wakubwa zako. Hivyo ndivyo alivyojibu bidada Sarafina, jibu ambalo lilikuwa linamchukiza sana Inspector Revocatus. Kwa sasa dada Sarafina, unafikiri kwamba itakuwa ni vizuri kama utakuja kutoa majibu hayo kituo cha polisi? Kwa sababu mimi nimefanya siri kubwa sana ili kusudi usiingie kwenye matatizo, na ndio maana nakuuliza mimi kama mimi. Alikuwa anazungumza vile Inspector Revocatus kwa sauti ambayo ilikuwa imekosa kabisa utulivu wa kirafiki na kuwa na usikivu wa ukali kidogo. Lakini sasa badala ya kumtuliza ama kumlegeza Sarafina, badala yake kinasikika kicheko kifupi kutokea upande wa pili wa simu. Na katika vitu ambavyo vitakufutia dhambi zako zote katika hili Inspector, ni pale ambapo utakapoamua kuchukua uamuzi kama huo. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kwa sauti ya utulivu kabisa yenye kujiamini, na hiyo inamshangaza kidogo Inspector Revocatus. Unamaanisha kitu gani? Anauliza vile swali Inspector Revocatus kwa sauti iliyokuwa na tahadhari. Kwa sababu wito ama kukamatwa kwangu na jeshi la polisi kutafanya serikali yangu ya Mbogolendi ijue ukweli wa kile ambacho kinaendelea. Ndipo sasa itaanza kufuatilia suala hili kwa haki na usalama wa Dr. Linda ambaye mnazidi kumzushia kesi za ajabu ajabu kila siku. Alikuwa anazungumza vile Sarafina kwa kujiamini. Hapo sasa Inspector Revocatus anashusha pumzi nzito. Kwa sasa Sarafina ndio kusema kwamba umeamua kumficha Dr. Linda kwa makusudi kabisa, si ndio? Alikuwa anauliza vile swali Inspector Revocatus. Kaka Levo, mimi nimeshakwambia toka muda mrefu kwamba sitaeleza chochote kuhusu Dr. Linda, kwa sababu hata wewe hauna nia njema na Dr. Linda. Lengo lako ni kufanikisha kumuua Dr. Linda ili kusudi kuficha ushahidi na kuficha maovu ya watoto wa wakubwa zako huko kazini. Sasa kama lengo lako ni hilo, ni kwa nini nikueleze habari za Dr. Linda?
Alikuwa anazungumza vile Sarafina kwa sauti ambayo haikuwa na chembe hata moja ya mzaha. Mpaka Inspector Revocatus anakata simu, hakuwa amepata jibu lolote la kumsaidia ili kusudi kumpata Dr. Linda. Ni kama vile alivyokosa majibu katika upande wa kujua sababu za kifo za mzee Kajogo, yani mfanyakazi wa mzee Maembe. Kwanza kabisa Inspector hakujua sababu ya binti mfanyakazi kutoka usiku kwa lengo la kutoroka, kwa sababu msichana huyo alikuwa ameingia kwenye kundi la wafanyakazi wa ndani ambao wanalipwa vizuri hapa nchini, ukiachilia mbali mshahara mzuri pamoja na marupurupu, lakini pia alikuwa anakula vizuri na kulala vizuri, na pia alikuwa na uhakika wa asilimia zote za kutibiwa pale ambapo atakapoumwa. Sasa kama ni hivyo, ni kwa nini huyo msichana atoroke usiku? Na ni kweli kabisa Inspector Revocatus alishasikia habari nyingi za kutoweka kwa wafanyakazi wa kike nyumbani kwa Mheshimiwa Maembe, na wengine walikuwa wanakutwa wameuawa kabisa. Lakini alikuwa hajawahi kabisa kusikia kuhusu kutoweka ama kuuawa kwa mfanyakazi wa kiume kama ilivyotokea safari hii kwa mzee Kijogo. Licha ya kwenda kuuliza ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka wawili hao wakatoroka usiku, wafanyakazi wenzake walisema kwamba hawajui chochote, na huku walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa katika hali ya wasiwasi na uoga mwingi, na ni wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho walikuwa nakijua, lakini hawakutaka kuzungumza, kama sio kwa kupigwa marufuku, basi ni kwa kuona kwamba itawaletea matatizo mbeleni. Japo ilikuwa ni tofauti kwa Mama Rafaeli, yani mke wa mzee Maembe, ambaye yeye alikuwa anatoa majibu mepesi sana alipoulizwa kama alikuwa anajua sababu yoyote ya kutoweka kwa Joyce. Kwa sasa afande, mimi nikae na house girl nizungumza naye kuhusu kutoroka. Hivi mbona unaonekana wewe askari ni jeuri sana kuniuliza maswali ya ajabu ajabu kama hayo? Na kwa hakika kabisa jibu hili la mamake na Rafaeli lilikuwa linazidi kumnyima kujiamini Inspector Revocatus. Yaani hawa wapuuzi wangejua kwamba huyo binti sasa yuko na muuaji anayemwinda kijana wao, wasingejaribu kabisa kunijibu upuuzi kama wanaonijibu. Alikuwa anajisemea vile Inspector Revocatus Balongo wakati anachukua uamuzi wa kwenda kupumzika nyumbani kwake. Majira ya saa 4 za usiku kwa saa za hapa Afrika Mashariki. Giza lilikuwa ni nene sana sambamba na ubaridi mkali katika maeneo ya shule ya msingi Majimaji, mita kama 500 tu kutoka pale nyumbani kwa Mheshimiwa Patrick Maembe. Ilikuwa inahitaji uchunguzi wa hali ya juu kabisa kuliona gari dogo BMW S6 jeusi ambalo hili lilikuwa limesimama kwenye chochoro ya vibanda vya biashara vya hapo katika maeneo ya shule ya msingi Majimaji. Lakini pia ilihitaji umakini wa hali ya juu kabisa na ufahamu wa kiwango cha juu kabisa cha ujasusi ili kusudi kubaini uwepo wa watu wawili ndani ya gari hilo. Bwana, mambo yamekuwa mambo. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 18 katika msimu huu wa pili wa simulizi yetu nzuri inaitwa Gobole la Urithi, ambalo kimsingi liko mwishoni kumalizika. Mimi naitwa Felix Mwenda.